Lakini oge, lile swala la Ibra kufa. Mwanzo nilikuwa nafikiria masiala. Ibra kwa kiume cha ajabu.
Wewe sheli wewe. Ibrahim Skafa wewe.
Nimetoka naye kijiweni tunaenda kwenye mitego. Kafika sehemu, tumefika sehemu wote. Nashangaa napotea kimazingira kutatanisha. Ibra kawa jini. Cheki. Yule pale, yule pale.
Mume wangu.
Nini wewe?
Mume wangu.
Jamani watu tuna mapresha yetu saizi jamani. Mbona unataka mtuue jamani? Nini kuna nini?
Ibra. Marehemu Ibra. Nimemwona kwa macho yangu mawili. Kule kisimani kule. Nilikopo na mvulana mmoja hivi. Walikuwa nainda yote. Alompotea katika mazingira ya kutatanisha. Yaani nimemwona kwa macho yangu mawili alokufa yule Ibra. Kwangu mume wangu, kijiji chetu kimeingiliwa.
Mke wangu, watu tuna mapresha yetu saizi, unakuja mbio mbio. Tunajua kuna kitu gani kimetokea. Hivi na wewe mke wangu unaona kuna upumbavu huo wa kusema kwamba eti kule marehemu naye ameonekana, si ndio hivi?
Amna mume wangu. Lisemwalo lipo. Mume wangu, yaani nakwambia jamani. Tume.
Hivi mke wangu nataka nikuulize kitu kimoja. Marehemu amefariki, amezikwa, alafu na kutoka napo tena atoke tena. Huyo mtu au jini?
Mume wangu,
Na wewe naye unaamini upuuzi huu unaosemekana semekana vijijini tu hapa, au si ndio hivyo?
Acha dharau mume wangu jamani.
Sawa, sasa sikiliza, wewe ukitaka kuamini amini ya kwako na mimi naamini ya kwangu.
Lakini mume wangu acha kudharau, ujue unakwenda huko jamani wewe.
Haya, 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 endelea na mambo yako.
Ya Rabbi Maulana.
Wasista Kishandwe, tumemkuta kakako.
Nyie mbona siwaelewi vipi?
Oya, usichukulie poa ujue. Basha zako ametazarau ujue, amenikuta mtani kwangu amenikanda ujue. Sikia, watoe huko ndani walipo.
Wewe mbona sikuelewi?
Ujue kisara sio kesi, nimeleta machizi wangu hapa tusilimishe. Si unajua zile. Toa mbwa wako mo ndani humo.
Nyie mbona siwaelewi? Mimi sielewi chochote.
Wewe basha zako hapa hapo unachukulia poa wewe. Mwaito aleta usalama mabasha zako sio kaka zako afu unakaa hapo unakaa tu una enjoy kama hivyo vipi kwani? Mabasha zako hapo wapi? Ushakufa. Mabasha zako hapo wapi? Tulia kwanza, chukulia poa wewe.
Oya Kishandwe, basha zako kokote tutakapowakuta, utakuta vibudu.
Sasa au mkeka wenyewe faida.
Wewe faida hapo chukua.
Wenyewe faida
Faida hii.
Wenuna. Wenuna wewe.
Abi kaka.
Vipi wewe unafungaje mlango saizi? Wewe unafungaje mlango saizi?
Kaka, Buli na wenzake wamekuja hapa kuniletea fujo na wenzake na mapanga.
Kina Buli?
Ndio, wamekuja na mapanga.
Watakaje yuko wapi?
Yupo ndani kapumzika.
Oya vipi hapa?
Umemwona kaka yako huyu? Huyu ndio chanzo cha matatizo yote. Au kina Buli unaozungumzia wewe ndio wanavuta bange na huyu.
Wewe kwani wewe Buli kafanyaje?
Kaja hapa na wenzie na mapanga.
Ani wewe mwanangu, wewe ndo wa kiume. Huyo Buli anakuja anasoma pateni nyumbani, afu unamchekea. Wewe mwanangu ndemwa nini?
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Ani wewe mtoto wa kiume upo, watu wanakuja watu wapateni. Oya mwanangu, jishikilie wewe mtoto wa kiume au mikazo zero babu. Wewe unachukulia poa, ipo siku atachoma kibanda chenyewe na dada yetu atamchukua ataondoka naye. Kaza baba.
Kiukweli dawa ya kakako haiwezi kupatikana. Mimi ninachokiona labda tutafute mchungaji amuombee. Kwa sababu bange ishamharibu.
Kaka mimi naogopa eti.
Wabachizi. Apeje washa tuwashe.
Ndio wawindaji wa binadamu, tukitoka hapa tunaenda kupaga misa, tunajua zile.
Haina kweli.
Ya ipo hivyo.
Sasa vijana wangu, mimi nilishakwambia ni kila siku kwamba hapa sio sehemu ya kufanya nini? Ya kuvutia. Mnachukua tu dawa zenu mnaenda kutumia huko mbele. Sasa leo mnakaa hapa hapa. Je, mimi naeleweka vipi na mimi kiongozi mkubwa hapa katika mtaa?
Sema lady mzee, sisi tushakuelewa. Sema ngo tukilizi hapa afu dakika zingine tutaingia mbele hivi, tutaingia mageto.
Okay, sawa, kuweni makini na jambo hilo. Nani alioniagizia dawa?
Mimi hapa moja nimekuagiza mzee.
Ah, sema nini mzee? Au leo leo tumeielewa kweli.
Ah, leo kali mzee.
Sawa sawa, au vipi? Au vipi?
Eh.
Poa.
Amini yani.
Mtu mkubwa bwana.
Oa, sikilizeni machizi. Yaani tukitoka hapa tunaingia kwenye mawindo. Sisi tunawinda binadamu kama unavyojua. Tukikamata tunachinja tunapaga misa, ona naambiaje?
Au nakubali yani.
Hivyo hivyo. Washika na hali hapo.
Wa masera. Ibu.
Oh, vipi mnamuelewa huyu?
Oa, ibu kafanyaje dogo?
Ibu huyo. Ibra wandangu.
Eh?
Ah, Ibra wewe bwana.
Oa mdogo mbona turushia mdogo. Wewe mpaka naangusha ndumu rafiki yangu. Oa vipi mchizi? Oa mdogo wako mbona turushie huyo?
Ushe uko wapi?
Oa pusha huko ndani huko. Oa mdogo mbona turushia mdogo huyo.
Wengine
Sisi tunakula vitu vyetu mpaka naharibu ndumu sasa. Unaona mdogo achukulia mambo ujue mimi nitakula ndumu zote na kile ndumu zote.
tatizo bado udogo namsumbua yule.
Baridi hapo machizi, tukitoka hapo tunaenda kusilimisha binadamu, si wawindaji wa binadamu.
Baridi hapo.
Odi. Odi mjumbe. Mjumbe.
Karibu.
Naomba dawa mbili hapo.
La mgambo, la mgambo, la mgambo, jamani, kila kuna jambo. Wanakijiji wa Mkigoti wote tunahitajika tufike kwa mwenyekiti. La mgambo, la mgambo, la mgambo, likilia ibu.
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 Kimeumana ibu kule.
Wewe kila siku Lorenzo naambia kurudisha alipokutoa hataki. Sasa leo utarudi kule kule polini ulipotoka. Shenzi mmoja. Twende.